Kama kuna mtu mwingine ulikuwa hujazaa watoto hapo, kimbia uje. Miaka mingapi wewe ulikuwa hujazaa? Tuambie. Saidia microphone, iwashe. Miaka mingapi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi hapa mnayeniona nilikuwa nina miaka 7 kabla sijapata mtoto, kabla sijaja madhabahuni.
Sawa, ulikuwa na miaka 7 hujazaa na mume unaye.
Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya kuja nini kikatokea?
Baada ya kuja katika madhabahu nikaonana na baba, baba akaniombea. Yaani sikukaa hata miezi 2 baada ya kuhamia kanisa hili, ilikuwa 2016 mwezi wa 10, tunaingia 2017 mwezi wa 12 16 nikawa nimeshapokea
Mtoto gani?
mtoto wa kiume.
Hongera sana. Teremka hapo chini. Nini kimetokea dada?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa kweli nimehangaika na uzazi, nilimaliza miaka 5.
Weka mic vizuri. Ulihangaika na uzazi miaka mingapi?
Miaka 5 naingia wa sita ndo nikabeba mimba baada ya kuja hapa.
Miaka 5 unaingia wa sita ndio ukaja hapa. Na ulipokuja hapa ulibeba mimba baada ya kukaa muda gani hapa kanisani?
Baada ya kukaa miaka 2.
Ulikaa miaka 2 hapa. Ukiwa huna mimba au tayari umeshapata mimba?
Nilikuwa sina mimba.
Lakini ukaendelea kukaza kuja. Mwisho wa siku mambo yakawa.
Nikabeba mimba wa kike.
Ukazaa mtoto gani? Hongera sana. Tupige Yesu makofi. Teremka hapo chini. Sogea hapa dada. Nini kimetokea?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi nilikuwa na shida ya tumbo, ilikuwa inanisumbua sana. Baada ya kuja hapo kwenye maombi, Mungu akanisaidia nikapata ujauzito, nikajifungua mtoto wa kike.
Ulikuwa na muda gani kwenye ndoa?
Miaka 2.
Miaka 2 bila kuzaa mtoto. Baada ya maombezi mambo yakawa sawa.
Ndio.
Ufanikiwe. Pigia Yesu makofi. Teremka hapo. Tuambie dada, nini kimetokea?
Mimi hapa nilikuja nilikuwa nasumbuliwa na tumbo.
Ndio.
Nilikuwa nikibeba mimba.
Ndio.
Ikikaribia mwezi mmoja inatoka.
Ulikuwa ukibeba mimba, wewe ulikuwa unapata mimba lakini ikikaribia mwezi mmoja inatoka.
Inatoka. Nilipokuja katika hii madhabahu, baba akaniombea, mwezi huo nikabeba mimba ikutoka tena.
Haikutoka tena.
Nikajifungua mtoto wa kike.
Sawa, ulikuwa na mimba ngapi zilizokuwa zimetoka?
Kama mbili.
Kama mbili.
Ndio.
Lakini ile ya tatu baada ya kuja hapa tukaomba, mtoto amepatikana. Piga Yesu makofi. Wangapi tumewaombea na una mimba huja